Na mtazamaji, sasa tuvuke moja kwa moja hadi katika eneo la Nanyuki, mjini Nanyuki, ambapo wakazi pamoja na wanaharakati wamejitokeza kuandamana kufuatia kifo cha binti kwa jina Julie Wangui Kariuki. Inasemekana kuwa Julie alipata majeraha akiwa rumande na baadaye vilevile kuaga dunia alipokuwa akipokea matibabu. Clement Masombo ameungana na wakaazi na wanaharakati eneo hilo atujuze kinachojiri kwa sasa. Clement, kwako.
Naam, shukrani sana Hadia. Ni kweli kwamba tunakujia moja kwa moja kutoka mji wa Nanyuki, na kwa sasa unapoona ni kwamba pale nyuma kidogo kumekuwa na jaribio la kufunga hii barabara ambayo ni moja kati ya zile barabara kuu za huu mji wa Nanyuki. Wakazi walikuwa wamejitokeza kwa idadi kubwa kuandamana siku ya leo wakidai haki kufuatia kifo cha huyo binti uliyemtaja Julie Wangui Kariuki wa umri wa miaka 30. Na Julie alifariki kwa hali ambayo iko na utata kidogo, haijabainika wazi ilikuwa kuwaje tu ndio akaaga dunia. Sasa kinachofanyika ni kwamba polisi na ile idara ya mahakama wameanza kurushiana lawama, haieleweki nani ambaye anachukua msimamo, nani ambaye anawajibika kutoa matukio kamili yaliyosababisha kifo cha Julie. Lakini sasa pia nataka nizungumze na baadhi ya jamaa wake ambao wako hapa. Niko na nyanyake hapa Susan Kirigo, karibia hapa mam, tuzungumze na wewe, tueleze tu pengine nyinyi kama familia ilikuwaje, mlipataje taarifa na kufikia sasa pengine umepata taarifa yote kutoka kwa idara ya polisi ama idara yote ya serikali?
Yeah, jina langu ni Susan Kerigo Rienye, shosho au grandma wa Julie yule ameaga, na sisi hatujapata habari yoyote au even pole kutoka police au mtu wa government. Na Julie tulijua, nilijua ako hospitali. Sisi familia tuliitwa akiwa hospitali saa kama saa 4, saa 2 ya the following day. Alishikwa tarehe 7, akapelekwa hospitali, alafu tarehe 8 asubuhi wakatuita. Kwa hivyo tukienda hapo, Julie hakuwa anajisikia, alikuwa amelala.
Na pengine matukio ya pale hospitalini yalikuwaje, ama pale akiwa kwenye kituo cha polisi hakuna mtu yote wa familia ambaye alimtembelea?
Yeah, akiwa kituo cha polisi mimi sikuenda sababu sikujua kabisa. Mimi nilikuwa Mukima shambani. Kwa hivyo mimi tu niliitwa wakati yako hospitali, kwa hivyo hakuongea na mimi, alikuwa flat, alikuwa hata hapumui, alikuwa anawekwa maji hospitali ya general, lakini the services in the general hospital, the referral is very poor. And also the nurses are very rude. Waliniambia this is the Kenya way and that is how we roll.
Kwa hivyo pale hospitalini labda ni nini ambacho alifanyiwa? Kuna vipimo vyovyote ambavyo alifanyiwa kubaini shida ilikuwa wapi?
Ya daktari aliniandikia barua akasema she has a severe hemorrhaging in her head, so he told me niende cottage akapigwe picha. Nikaenda cottage nikalipa, na wakati nililipa nikarudi wakasema hawana ambulance. Nikaenda nikakodisha ambulance ya cottage, alafu nikileta receipt ya cottage, nurse akaniambia hawafanyi kazi pamoja na private hospitals. Sasa nikauliza nitafanya nini? What am I gonna do na this girl is dying? Kwa hivyo hiyo mtoto aliwekwa hapo hospitali ya serikali mpaka saa 7 ya usiku, kutoka saa 2 mpaka saa 7. And then the police, daktari akasema askari wamesema hata transferiwa, sorry, she cannot be transferred, hawezi kutransferiwa kwa cottage since she has the court board ya 50,000. So walikuwa nataka usiku huo tulipe 50,000. Sasa daktari akaniambia ongea na hawa askari waashirie mtoto ili aende. Sasa nikaongea na askari nikawasihi, nikaendea, nikapiga magoti nikamwambia tafadhali kesho nitalipa hiyo pesa. Sasa wakakubali, wakatufuata na gari ya polisi mpaka cottage. Sasa tukienda cottage, daktari akasema hawezi kumshija kichwa, no operation, sababu alikuwa ameisha kabisa. So they had to revive her again with a tube, ile life saving machine, wakamweka mpaka asubuhi. Asubuhi yake akapasuliwa kichwa, daktari akasema ametoa a lot of clot, a lot of blood, and now we were waiting whatever it will happen, but it was not good. 12:45 the following day, ya 9th, akaaga. So it is painful.
Imewaacha wapi nyinyi kama familia?
In the family, in fact, we don't have an answer. We don't know how to say this is because it's too painful. The first granddaughter ameenda, the first one wa nyumba yangu bwana ameenda na ameuliwa na government. Kwanza watu wale wameajiri baba yake, na ndio nasema hata baba yake awache hiyo kazi ya chief. Sababu ni ya nini sasa? Anafanya nini? If your government is killing you, what are you doing? So familia we are just down. Hatuna neno la kusema, tunalia, tunashindwa kufanya. We don't have nothing to say because you cannot exchange Julie with money, with nothing. It's just the government should be responsible. They should answer this. Ha police, sababu walitolewa hapa, hapaliki akapelekwa pale. So the police, they should answer. Before we go to court or to the prison, these people, they should answer and say, how was it? Let a statement be written that from here to police, to the court, to the jail, or to prison, what happened in between. Because that kid has never been sick at all. Nimemlea, hajakuwa sick. Ako na watoto wawili, 13 years boy, Kariuki, and 10 years old. So, me, I'm a grandma. I have finished my work. I need now to enjoy my life. Now I go back to raise these kids. Nitawapeleka kwa government, kwa DC hapo, hapo, hapo. Na nilimwambia, Muri, these kids after burial, you are going to get them. Yeah, I'm going to fight for this.
Na pengine tu kufikia sasa mmepata mawasiliano yote kutoka kwa idara ya polisi, mahakama ama IPOA?
IPOA ndio wananipigia sasa hapa. They said they are coming, but they will come with their doctor for pathologist. Na kuna kikundi kingine inaita Imuru. And also we have kikundi ingine inaitwa nini, Human Right. Wametupigia wakasema wanakuja, but not today. We needed to do the post-mortem today, but now they are saying they cannot come today. They will try tomorrow. So we have not gotten the report, but they know everything. Wako na hiyo historia yote, na they are dealing with my lawyer, Mr. Kiremi. So I believe there's something coming up.
Na poleni sana kwa familia. Labda tukimalizia tu tuzungumze na mwanaharakati mmoja hapa ambaye pia amejitokeza kushiriki maandamano hapa. Je, tunaelewa kwamba sio kifo cha Julie tu peke yake ambacho nyinyi mnafuatilia. Mambo yako vipi kufikia sasa? Anza na jina.
Kwa majina naitwa Joyce Wangui, mimi mkaaji wa Nanyuki na tuko hapa Liki Village leo. Na tumekuja kutafuta haki ya watoto wawili, one of our own kids wameuawa. Na vile waliuawa, mmoja ni student wa Bingwa Secondary, huyu mwingine ni huyu msichana aliuawa kwa cell. Hiyo hata inauma sana. This is exactly Ojwang's case. Exactly what happened. Na kenye tunatafuta leo ni justice. Kenye tunataka leo ni haki, haki itendeke. Na if hizi familia wasilipishwe pesa ya postmortem ama hospital bill iwe viwe yote. Na so far tujaona any political class wamekuja kusimama na wao. Hata tunauliza kwani they had a hand in it, because hatuelewi kwa nini the only person out of 110 who are arrested ni Julie ndiye alichukuliwa na CID ambaye anajulikana vizuri, na up to this point hatujajua the fate, hatujajua kenye amefanyiwa sababu he's just there roaming. And now ukiangalia hapa nyuma ni kama wako hapa, they want even to kill more, because wangekuwa wameturuhusu tufanye our peaceful protest. We are here to seek justice. We are here to say, to kujua that everyone who has a hand in it, wakwe, they be brought to book. And we are just sick and tired. And Nanyuki will stand still. Everything else will stand still till justice of the two prevail. Tumechoka, tumechoka na tumechoka kabisa. Na tunauliza kenye tunaomba, tuliona president akisema shoot the leg. Shame on you, Mr. President. Shame on you. Shame on you, Murkomen. Shame on you. Shame on you. This government, our police officers, the men in blue behind you, shame on you. Hata tujui nani aliwaumba, because you don't even seek to be alive. Shame on you. Tumechoka by the way. Na hatutoki hapa, kama watatuua, watuue wote. Kama watatuua, tuko ready kukufa. Hata wamelala kwa morgue, ni watoto wa watu, ama sio? Si tumechoka? Yes, tumechoka kabisa. Kabisa.
Naam, shukrani sana Hadia. Umesikia tu kutoka kwa ambaye Susan Kirigo ambaye ni nyanyake Julie na vile vile mwanaharakati mmoja hapa ambao amejitokeza kufika hapa kushiriki maandamano ya leo, lakini ulivyosikia kwamba familia haijapata taarifa kamili kuhusu ni nini haswa kilichotokea ndipo Julie akawa mgonjwa. Wao wenyewe wanasema kwamba hana historia ya kuwa na ugonjwa wowote siku za awali, lakini kilichofanyika tu ni ghafla akawa mgonjwa, kupelekwa hospitalini, amezidiwa, ikawa pia balaa kutolea ile hospitali ya Nanyuki Referral na akapelekwa hospitali ya Nanyuki Cottage na mwisho akatangazwa kuwa ameaga dunia. Kwa hivyo maswali, wanasema kwamba maswali ni mengi ambayo bado hayana majibu na wanataka majibu kutoka kwa kila idara ambayo inahusika na maswala kama haya. Lakini unavyoona sasa ni kwamba maskari nao wamekuja kwa wingi kuhakikisha kwamba wanazuia jaribio lolote la kufanya maandamano hapa siku ya leo, na wakazi nao pia wamesimama kidete, wanasema kwamba hawatatishwa na lolote. Kwa hivyo hii ni taarifa ambayo sisi tutazidi kufuatilia kutoka mji huu wa Nanyuki.
Naam, asante mwenzangu Clement Masombo pale akifuatilia taarifa ambayo inachipuka na kuendelea kugonga vichwa vya habari, kifo cha binti Julie Wangui Kariuki ambaye anadaiwa kuugua baada ya kutiwa mbaroni baada ya maandamano ya siku ya Sabasaba na kuugua huko kisha kukasababisha kifo chake siku kadhaa baadaye. Ndio kitendawili ambacho kimesalia kwa familia ya Julie Wangui Kariuki na vile vile pia wakazi ambao wameeleza ghadhabu zao na kusisitiza kwamba wanataka haki itendeke na kujua chanzo cha mauti ambayo yalisababishiwa binti huyo Julie Wangui Kariuki. Tutakuwa tunafuatilia taarifa hiyo na kuendelea kukujuza yanaendelea kuchipuka na kuambatana na taarifa hiyo.